Njema kabisa.
Niko bie kabisa. Wewe si unaona suti nilokula? Sasa utasema siko njema vipi? Niko vizuri.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa mstari wa mbele katika kampeni hii ambayo imeanzisha Miss Tanzania. So tungependa kidogo uelezee wa Tanzania short tu jinsi ambavyo imekuwa na inahusu nini zaidi.
Kwanza nimesema kwamba toka uhuru haijawahi kutokea. Tunaamini kabisa utalii upo kwa ajili ya watu wa nje na wageni. Lakini utalii ni jukumu letu mimi na wewe kama Mtanzania halisi. Kwa sababu utalii umezaliwa ndani ya nchi yetu. Kitovu kiko ndani ya nchi yetu. Tanzania tumebarikiwa, Mungu katupa shavu la mkono wa kulia na goli la mkono wa kulia. Umeshanielewa? Tanzania ndio nchi pekee ina chui mweusi. Nitafutie nchi yenye chui mweusi. Hamna. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia utalii wetu. Lakini utalii duniani ndio unaingiza mapato makubwa. Ili tuendelee kuwepo, ili tuendelee kujenga mashule, ili tuendelee kujenga kila kitu ni utalii. Kuna nchi zina kila sababu, zinaongea Kiingereza vizuri, kuna nchi zina bomu la nyuklia, lakini kuna nchi hazina sehemu ya kwenda kutalii. Wanatamani hata tufanye ubadilisho, Tanzania iwe nchi fulani, hii iwe nchi fulani. Kwa hiyo kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuangalia nafasi ya utalii ni kubwa na inaingiza mapato makubwa kwa taifa. Lakini pili nimshukuru Rais vile vile kwa kutuchagulia Kigwangalla. Kwa sababu leo kwa mara ya kwanza Kigwangalla ameweza kutukutanisha. Tuna waandishi wa habari humu, tuna mamisi, umeshanielewa, tuna wasanii wa filamu na watu mbalimbali. Hiyo ni moja ya watu ambao tunaamini tukitaka kutalii au kushow time na wake zetu au nyumba ndogo, lazima tutoke nje ya nchi. Ukienda Dubai ndio unaona umetalii na umemridhisha. Ukienda sijui South Africa, lakini unao uwezo wa kutalii ndani ya nchi. Kwa hiyo mimi nataka kuambia saa ya ukombozi ni sasa. Lakini upande wa tasnia yangu ya filamu nimewapa shavu tena kama kawaida yangu. Mimi ni striker, ukinizungumzia mimi unamzungumzia Eto'o. Ukinizungumzia mimi unamzungumzia Cristiano Ronaldo, Messi. Nikupigia pasi ukishindwa kufunga kaoge. Kafanyaje? Kaoge. Haina jinsi. Mimi pasi zangu muogope sana mchezaji anayepiga mguu wa kushoto. Goli hilo. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba industry yetu ya filamu kwa mara ya kwanza inaenda kutengeneza filamu kwenye mbuga za Serengeti na Ngorongoro. Tutakaa kule muda wa mwezi mmoja. Hiyo hatuna mazoea tena ya ile Sterling anavua viatu nimesema. Alafu anakuambia nikuue au nijiue mimi, huyo huyo jambazi gani anasema hivyo. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza filamu ambayo haijawahi kutokea. Na tumeshakubaliana na Mheshimiwa Kigwangalla. Kigwangalla ametupa shavu kama industry ya filamu. Mimi nataka kusema hakuna mtu kama Kigwangalla nchi hii. Kigwangalla ni mtu kiboko. Yaani huyu Kigwangalla kaletwa ni kama transformer ikiwa mtaani kwenu, ikizima umeme unawaka.
Kwa matarajio ya hiyo filamu labda inaweza ikatoka lini?
Sasa tusizungumzie kutoka. Kuzungumzia kutoka ni sasa kama umempeleka mgonjwa hospitali alafu yuko hoi unamuuliza anatoka lini. Subiri vitu viwili, kifo ama kustuka. Bajeti yake haijawahi kutokea. Tunazungumzia dola milioni 3, milioni 2. Hiyo ni bajeti tu. Dola milioni ni sawa kama kutengeneza hospitali 9 za kitaifa.
Okay. Tumezoea Tanzania hapa filamu nyingi huwa zinaandaliwa na makampuni binafsi, hasa yenu nyinyi ambao ni waigizaji, si ndio? Sasa tungependa kufahamu hii filamu ambayo unasema inaenda kuandaliwa sasa hivi itakuwa chini ya serikali kwa sababu ndio imetoa hiyo pesa, au itakuwa chini ya nani hasa?
Tunasema hivi, sisi wote tuna jukumu la utalii. Jukumu letu ni mimi na wewe. Kwa moja ya kitu ambacho tunaenda kutengeneza, hatuzungumzii jukumu la kwamba hakuna siasa hapa. Wote tuna jukumu la nini? Kutangaza utalii wetu wa wapi? Wa ndani. Ndio tunachokizindua leo. Nimesema kwamba hata kama ikiwa chini ya serikali sio mbaya. Serikali imewajali wasanii wake ambao wote tunaongozwa na John Pombe Magufuli. Sasa kuna ubaya gani hata ikiwa chini ya serikali? Tusiwe na hofu ya kusema tunatumika, tuwe tuna hofu ya kutumika kwa faida ya taifa.
Kwa maelezo yako inamaanisha kwamba serikali ndio inahusika ama uandaji.
Umenukuu wewe kwamba nimekwambiaje?
Tuweke wazi, tuelezee vizuri kwamba nani ambaye anahusika na kuandaa filamu hii.
Umenukuu wewe kwamba inahusika. Sisi tuna nia ya kutangaza bodi ya filamu. Tuna nia ya kutangaza tasnia ya filamu. Tuna nia ya kufanya kazi na tukapewa nafasi, umeshaniwa kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika industry ya nini? Ya filamu. Kama leo kuna wazungu wanakuja wanashutia wapi? Serengeti, Ngorongoro, na movie zao zinapata awards. Sisi tunashindwa nini? Kwa hiyo kuna vitu vingine sio vya kuhoji. Ukimwona mtu kasinzia, muache amke mwenyewe.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.